Kwa starehe sana wakati mwingine. Sasa kama huna, inakuwa ni mambo ya kung'ang'ana ng'ang'ana. Vitali anaweka mkwaju kule, gol! Eliuta Mpepo alichungulia tu pale alipokaa goalkeeper Ivan Rugumandie, akaachia mkwaju kule dakika ya 48 ya mchezo. Alimpima tu, wanachapa fimbo, wanasema kazi yetu ni kuchapa tu.
Hili nililizungumza mwanzo. Ukiangalia mashambulizi mengi yaliyofanywa na Tanzania Prisons, asili yake yameanzia kwa Benjamin Asukile, na unaona kwa mara nyingine tena katika kipindi cha pili Benjamin Asukile anafanya kazi nzuri. Kwanza aliinua macho akaona wapi aliposimama mchezaji huyu, na ndipo akaupenyeza mpira, na nilisema bila shaka Benjamin Asukile atakuwa ni mchezaji hatari katika mchezo wa siku ya leo.
Ametoka Haji Maganga, ni foul obstruction, na mbona limzuia njia ya kupita. Tusubiri tuone kama itazaa matunda. Boniface Maganga weka mpira kule, ruka kichwa la
Rajesh Kotecha.
kabisa. Rajesh Kotecha anarudisha mpira, anarudisha bao lile, ameutandika kichwa ule mpira ambao ulimiminwa kutoka pale kwa Vuni. Rajesh Kotecha, tazama ule mpira ulivyokwenda ukatua kichwani mwake. Goalkeeper alifanya kutazama tu, wakati huo pia aliruka, wakati ambapo Jumanne El Fadhili half four alisimama tu pale bila kuhangaika naye, na wanabaki wanalaumiana wenyewe kwa wenyewe, mbona hukuruka, mbona hukumkaba, mbona hukuzu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.